Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu ya Swahili Computer. Leo tunakwenda kuangalizia misingi ya kompyuta. Kwa Kiingereza wanasema basics of computer. Kwenye misingi ya kompyuta hapa tutaangalia maswali manne. Kompyuta ni nini? Kazi za kompyuta ni zipi? Kompyuta ina faida gani? Na madhaifu ya kompyuta ni yapi? Tunapokwenda kuangalia kompyuta ni nini, hapa tunaenda kuangalia vitu ambavyo vinaelezea kompyuta kiundani, kwamba kompyuta ni kitu gani. Mtaalamu yoyote ambaye unaweza kumwambia define computer atakutajia vitu hivi ambavyo tunakwenda kuvisema hapa muda si mrefu. Unapo define computer lazima ujue computer ni mashine kama mashine zingine, lakini kinachotofautisha kompyuta na mashine zingine ni kwamba kompyuta inaruhusu data kutoka kwa mtumiaji, alafu inafanya kazi kutokana na maelekezo iliyopewa, kisha inatoa output na ina uwezo wa kustore. Unapo define hivi unakuwa umedefine computer kama mtaalamu wa kompyuta, kwa sababu kompyuta sio mashine tu kama mashine zingine, ina uwezo wa kuprocess. Hicho ndo kinachokipa power computer kuwa mashine bora zaidi. Ina process kutokana na maelekezo. Maelekezo kwa Kiingereza tunasema instruction, kwamba zile instruction zinazotolewa na mtumiaji kwamba tu process kitu gani, computer ina process according to instruction. Kwa hiyo inazifanyia kazi au inachakata kile ulichokiweka kwenye computer kutokana na maelekezo uliyotoa, kisha inakupa output au matokeo ya kile ambacho unataka baada ya ile data kuchakatwa. Halafu ina uwezo wa kustore. Hivi vitu vinne ni vitu vya kumsingi sana kwenye kompyuta na unahitaji kuvifahamu kiundani zaidi. Tunapokwenda kuangalia kazi za kompyuta, kazi za kompyuta ziko nyingi. Hatuwezi kuongelea kwamba kazi za kompyuta zinazofanyika ni kubani CD, ni kuplay movie, ni kuandika program na kufanya vitu kama hivyo. Hapana, tunaongelea kazi za kompyuta kwa upande wa kompyuta yenyewe. Tunapoongelea kazi tunaongelea functions za kompyuta. Kwa functions za kompyuta au kazi za kompyuta, cha kwanza kompyuta inakubali input. Tunaposema input tunaongelea chochote ambacho kinaingia kwenye kompyuta. Kwa chochote kile ambacho mtumiaji anaingiza kwenye kompyuta tunakiita kama input kwenye kompyuta. Kwa kazi yake ya kwanza inaruhusu input. Kazi nyingine ya kompyuta ni kuchakata data. Tunaposema kuchakata data kwa Kiingereza tunamaanisha processing. Processing ni kitendo cha kuchakata data tunayoziingiza kwenye kompyuta kupata matokeo kutokana na maelekezo ambayo tumeipatia kompyuta kufanya. Kwa mfano, unapo play movie kwenye kompyuta yako, unaiambia kompyuta ichakate lile faili la MP4 kuweza kutoa output ya sauti pamoja na picha kwenye kioo chako. Maelekezo hayo yanapewa kutokana na programu unayoitumia. Kama ni Veloce imetengenezwa kwa uwezo wa kuchakata faili la aina ya movie au MP3. Kwa hiyo hapo kompyuta inafanya kazi ya kuchakata kile ambacho unakiambia na kutoa output. Kazi nyingine ya kompyuta ni kutunza data na miongozo. Kompyuta ina uwezo wa kutunza chochote kile ambacho tunakiingiza kwenye kompyuta, iwe ni data au iwe ni information. Tunaposema information ni matokeo yanayotokana na uchakataji wa data zinazoingia kwenye kompyuta. Kazi nyingine ya kompyuta ni kutoa matokeo au taarifa ya kile ambacho umekiambia kufanya. Kwamba unapoiambia kompyuta ifanye kazi fulani, inakupa wewe matokeo. Kwa matokeo yanaweza yakaja iza kudisplay kile ambacho unataka kionekane kwenye kompyuta au kutoa sauti kama ulikuwa una play movie uweze kusikia kile ambacho ulikuwa unataka kukisikia kutokana na ile MP3 au MP4 low player. Kwa kazi ya mwisho ni kuzisimamia kazi zote hizi, kuanzia kwenye input hadi kwenye output. Kwa hiyo hii kazi ya kompyuta ina uwezo wa kusimamia miongozo yote kuanzia tunapo input data hadi tunapopata taarifa ya mwisho au output. Hiyo ni function ya mwisho ya kompyuta ambayo ni function ya tano. Kwa haraka haraka tukizirudia by summary, tunaona kwamba kompyuta inakubali input au kile ambacho user anakiingiza. User ni mtumiaji. Kazi ya pili, ina uwezo wa kutunza data. Kazi ya tatu, kazi ya kuchakata data, na kazi ya mwisho ni kutoa matokeo. Hii kazi ya mwisho kabisa ni kusimamia kazi zote hizi nne zinazofanyika kwenye kompyuta. Faida ya kwanza ya kompyuta, kompyuta iko spidi. Ina spidi ambayo ina uwezo kufanya kazi kwenye millisecond, sio second, millisecond. Yaani chini ya sekunde, inafanya kazi chini ya sekunde. Kompyuta inaaminika.
Majibu yanayotokana na kompyuta yanaaminika kwa 100%. Tunapoingiza 2 jumlisha 2, kompyuta inatupa 4. Haiwezi ikatupa jibu la 8. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta inaaminika, inatoa majibu yaliyo sahihi kwa 100%. Na pale kompyuta inapokosea, sio kweli kwamba kompyuta inakosea, ni yule mtengenezaji wa ile program ambayo ameitengeneza inatoa majibu ambayo sio sahihi, lakini sio kompyuta. Kwa tatizo haliko kwa kompyuta, lakini liko kwa programa aliyotengeneza hiyo application inayotumiwa kutoa majibu ambayo sio sahihi. Kompyuta ina uwezo wa kufanya automation. Tunaposema automation, ina maana inaweza kufanya kazi automatic. Unaweza ukaplay nyimbo 30 ukaziweka repeat kwenye kompyuta zikajirudia zikajirudia pasipo kuchoka. Kwa faida nyingine ya kompyuta ni kwamba inaruhusu automation, ina uwezo wa kufanya kazi automatic pasipo mtumiaji kuhusika sana katika kufanya baadhi ya vitendo. Ukiruhusu kufanya kazi ya automatic, ina uwezo wa kufanya kazi hizo automatic. Kompyuta inapunguza kazi ya karatasi. Tunaposema hivyo, inapunguza sana matumizi ya karatasi, kwamba baada ya kutumia karatasi kuandika, kutunza taarifa nyingi, tunatumia kompyuta, tunazitunza katika soft copy. Madhaifu ya kompyuta ni yapi? Japokuwa tumeona kwamba kompyuta ina faida nyingi, lakini pia kompyuta ina madhaifu yake. Madhaifu ya kwanza ya kompyuta ni kwamba kompyuta haina feelings. Tunaposema feelings au emotion, ni kwamba kompyuta haina uwezo wa kuhisi chochote kile. Haihisi maumivu, haihisi huzuni, haihisi furaha. Kompyuta haina hisia. Kompyuta haina uwezo wa kufanya kazi pasipo mtumiaji wa kuiongoza jinsi ya kufanya kazi. Kompyuta haina IQ. Tunaposema IQ ni kwamba kompyuta haina uwezo wa kufikiri yenyewe na kufanya mambo. Lazima uipe mwongozo wa jinsi ya kufanya mambo. Kwa hiyo unapoipa mwongozo kompyuta, inafanya according na mwongozo ulioupatia kompyuta. Kompyuta inahitaji mazingira masafi. Kompyuta nyingi zinakufa kutokana na vumbi, kutokana na kutokufanyiwa usafi. Kwa hiyo inahitaji mazingira masafi. Kwa sababu inatumia umeme, lazima ikae katika mazingira safi, iweze kujilinda pamoja na dust na vitu kama hivyo, ili isiweze kupata madhara. Kwa hiyo haya ni madhaifu pia. Hauwezi kuweka kompyuta popote ikafanya kazi vizuri kama hautaipa mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi. Kwa haraka haraka tukiangalia madhaifu ya kompyuta ni machache, lakini ina faida nyingi. Tukifanya summary, madhaifu ya kompyuta ni kompyuta ni tegemezi, kompyuta haina hisia, kompyuta haina IQ na kompyuta inahitaji mazingira masafi kufanya kazi. Tunakushukuru kwa kusubscribe channel yetu hii. Hapa tumeangalia basics ya kompyuta kwa maelezo. Lakini tutazidi kuingia in deep zaidi kuweza kuanza vitendo, lakini lazima tukuelekeze wewe kwanza uweze kuifahamu kompyuta kwa maelezo kwanza, kwamba kompyuta ni nini, inafanyaje kazi na vitu gani, kuna device gani zinaunganishwa kwenye kompyuta na vitu kama hivyo. Tukishafika kwamba umevielewa vyote hivi, tunapoanza kompyuta inakuwa rahisi zaidi kwako kuweza kuifahamu kompyuta. Tunapoingia kwenye program baadhi baadhi na programming na kuandika code na kutengeneza website, inakuwezesha wewe kuifahamu kompyuta zaidi. Masomo haya ya mwanzo ni masomo ya wale watu ambao hawajui kompyuta kabisa, ma beginners wanaitwa kwa Kiingereza, wale watu ambao wana start au wanaanza kujifunza kompyuta mwanzo kabisa. Kwa kama wewe umeona vitu vyote nilivyoelekeza hapa ni vidogo sana na unavifahamu, nashukuru kwa sababu umeangalia au umesikiliza video hii. Lakini pia tutatoa mafunzo makubwa zaidi baadaye. Hapa tunatoa mafunzo ya mwanzo kabisa ili kumwezesha kila mtu aweze kuijua kompyuta na kuweza kuitumia. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaenda kuangalia vitu vingi kama input, output devices, hardware, software, type of software na vitu kama hivyo. Tutajifunza vitu vingi kwa haraka ili tuweze kuanza kwa vitendo sasa. Hatuwezi kuanza kwa vitendo lakini watu hawafahamu hata window ni nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakuelekeza kutokea mwanzo kabisa ili uweze kuwa na uelewa wa vile tunavyokwenda kuviongelea hapo mbele, tusikuache njiani. Kwa kama wewe hujui kompyuta na Kiingereza kinakupa tabu, amini kwamba chaneli hii itakusaidia sana kuifahamu kompyuta kiundani zaidi ambavyo wale ambao wamesoma wanaifahamu kompyuta. Kwa tutaanzia zero, tutaenda mpaka kufikia kiwango ambacho unaweza kufanya chochote kile ambacho unakipenda kukifanya kwenye kompyuta, iwe ni graphics, iwe ni programming, iwe ni chochote kile, kama ni office program na vitu kama hivyo unaweza kuvitumia.
Kwa hiyo tunakukumbusha tu kuLike video zetu, kucomment kwa kile ambacho unapenda tukifundishe mapema, pamoja na kusubscribe channel zetu ili uweze kupata kile kilicho bora zaidi. Asante.